Huo muda hana.
Sawa, tufanye limeisha hilo mjomba, ngoja tusubiri matokeo.
Alo nyie mafufu kwele. We bwana Fuvu, mmekutafuta sana we. Gereza zima, kumbe uko huku. Mkeo haja kukutizama. Mke wangu nilimisi sana huyo mwanamke. Yuko wapi? Yupo ofisini kwa mkuu.
Ah, kunyangishi inachapwa hiyo.
Huyu mbona nataka kunichanganya tena mke wangu. Oya, umesema mke wangu yuko wapi? Hujaelewa kipi? Mimi ndo nishakwambia hivyo na utaratibu unaujua. Mtu yoyote akija hapa kuonana na nduguye ni lazima apitie kwa mkuu wa magereza. Mkeo yuko Batazali huko.
Aishe, tayari ishachapwa. Batazali haiachi. Mimi namjua vizuri. Haiachi yule jamaa na mchezo mchafu. Mimi nilikuwa nakwambia kwamba mkuu wa magereza bwana Fuvu ana mchezo mbaya, we unabisha. Sasa usije kushangaa moja ya video ambazo zitakuwemo kwenye flash ya mke wako pia imo.
Bwana we usiseme hivyo. Unataka kuniumiza moyo tu. Mke wangu mimi namjua vizuri. She is very smart. Ananipenda na pia anajiheshimu. Hawezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Eti mke wangu mimi akubali kunichiti halafu akubali kurekodiwa. We, watarekodiwa wake zenu, sio wa kwangu mimi.
Kwa jinsi linavyotongoza lile jamaa linalia kabisa, nililisikia siku moja. Nakutaka. Halimwachi. Mke wako hawezi kuachwa salama, mimi ndo nakwambia Fuvu. Wewe unamuamini sana mke wako, lakini kwa namna ambavyo naona target za Batazali akiachwa mi hapa niite bwabwa, lazima itafunwe.
Wewe unanishangaa tu. Kwa nini umemwambia mke wangu aingie kule wakati unaujua mchezo wa yule jamaa? Usinishangae, nenda kamwambie mke wangu atoke. Alo, mie nalegea. Mame huyu. Eti analegea. Unalegea vipi mke wangu analiwa kiboga we? Ame bwana mnanichanganya. Wewe unalegeaje afande wakati wewe ndio umemwambia aingie kule? Nenda kamtoe mke wangu bwana. Mimi ni katili ujue. Mimi ni katili gereza zima hili. Nikianza kuonyesha ukatili wangu mtaniona mimi ni mtu mbaya. Afande, na kuomba nenda kamtoe mke wangu. Tena umtoe kule kabla hajalia kiboga. Mi si kwamba naogopa kwenda kumtoa, lakini kinachonchosha ni zile sauti za mahabuba zinazotoka mule ofisini kwa mkuu. Zanlegeza mie, nalegea.
Hapo sasa nadhani ushaanza kunielewa taratibu Fuvu. Utanielewa tu. Kumbe hata huyu bwana huwa anasikiaga sauti za mahaba zinatoka ofisini kwa mkuu wa magereza. Sasa hapo ndo utajua kwamba kweli kuna watu huwa wanachezea kipira huko.
Acheni kunivuruga nyie. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Maneno yao nimeyasikia, maneno yao. Eti wanasema mke wangu anarukishwa kipira. Hakuna kitu kama hicho. Mimi namwamini sana mke wangu, hawezi kukubali kuingia kwenye mtego wa hovyo namna hiyo.
Kwenye line halo.
Ova, nimekupata ova.
Naongea na security on duty, si ndio?
Ndiyo, ni mie Shabani Ngunga.
Sasa hakikisha Fuvu na yule dogo hawatoki mle ndani.
Aha, niwafungie nginja nginja wasitoke humu ndani.
Wasitoke, nina shughuli hapa ofisini.
Sawa mkuu. Nadhani wasikia mwenyewe. Batazali kasema nsiwafungulie mlango kwa sababu ana shughuli na mke wako.
Fuvu, mbona umeduaa? Analiwa mtu kiboga huko.
Ufala huu. We, fungua geti. Halo. Fungua geti ujue. Nalegea.
Toba.
Fungua geti wewe. Hapana, mie nishapewa oda hivyo. Hivi huo moyo wa subira huo mnautoaga wapi? Yaani kweli unakuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye amefungwa gerezani miaka 20, hujihisi kuwa mpweke kweli? Na isitoshe wanaume tupo wengi, eh? Tupo sisi mahandsome boy. Kwa nini unakuwa unateseka we mwanamke mzuri namna hii unateseka, unakuwa una deti na Fuvu? Mwanaume haeleweki eleweki hapa gerezani mwenyewe anakula ugali na maharage yenye wadudu tu, hana mbele wala nyuma.
Yaani we baba acha tu, huyu mwanaume mimi ananitesa. Mara kadhaa nilikuwa namwambiaga nipe talaka, hataki. Nipe talaka yangu basi mimi niwe huru, kwa sababu wewe utakaa huko gerezani miaka yote hiyo, mimi nitaishije hapa lonely? Hataki, anagoma. Sasa mimi hata sijui nifanye nini. Basi niko naye tu hivyo hivyo, Japo alinioa ni mme wangu, lakini mme wangu jina. Kwa kweli mimi moyo wangu hauko kwake tena.
Don't waste your time. Usipoteze muda wako bure. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unafaa kuwa na mwanaume anayejielewa kama mimi. Achana na Fuvu, umesikia?
Mimi mbona nishaachana naye kitambo tu. Yaani ni mme wangu jina, mume wangu jina tu hivyo, ili mradi inaonyesha kwamba bado niko kwenye ndoa, lakini kimsingi ni kwamba moyo wangu hauko kwake, hauko kwake kabisa.
Safi sana. Sasa leo nitakupa nafasi ya upendeleo. Hii nafasi sio ya kuchezea kabisa. Nitakupa nafasi ya kuenjoy na mimi hapa ndani. Then after that kama utataka kuonana na Fuvu nitakuruhusu pia ili kumkabidhi vitu ambavyo umemletea. Right?
Ila mbona ghafla hivyo jamani?
Usijali mrembo, uko na mtu sahihi. Unajisikiaje? How do you feel? Na kuuliza Mwantumu, unajisikiaje kunidhalilisha? Unajisikiaje kuumiza moyo wangu? Wewe kunifanyia ujinga wa namna hii kweli? Yaani unanichiti mimi, tena unanichiti mbele ya Bikachala, unapigwa na picha kabisa.
Sam, kwanza mimi naomba unisamehe sana kwa hizo takataka ambazo umeonyeshwa na Bikachala. Alafu kingine, mimi sijakuchiti. Mimi sijakuchiti mme wangu, na hapa mbele za Mungu sijakuchiti, na hizo picha hazina ukweli wowote. Ngoja nikuhadithie.
Unihadithie kitu gani Mwantumu? Unataka kuendelea kuukwangua moyo wangu? Hadithi nilizozipata kwenye zile picha zinatosha. Nishaandaa talaka yako, kusanya vitu vyako hapa ndani vyote uondoke.
Mme wangu.
Unajua nilikuchagua wewe Mwantumu kati ya wanawake wote. Si kwamba ni mzuri sana, hapana. Kuna wanawake wengi wazuri wananitaka, lakini mimi sikuona kama wanafaa kama wewe, kwa sababu ulinisaidia, ulikuwa unanipenda na pia ulikuwa na moyo wa huruma. Lakini hizi takataka zimebadilisha mawazo yangu ghafla na kuona kwamba wewe ni nyang'au na unakuja kuniua na pressure. Ondoka.
Mme wangu, naomba unisamehe, nipe muda basi hadi utakapojua ukweli.
Ukweli wichi? Nimekwambia nishaandaa talaka. Kusanya vitu vyako uondoke. Mzee, kama umegoma kutupatia nywele tatu tu za kidevuni kwako, mimi nakunyoa kibabe, nakwambia na kunyoa kibabe. Mimi mwenzako ni katili, bwambwalu nisiyekuwa na akili timamu. Si unaona upana wangu? Unaziona ndevu zangu hizi mbili zilizonyooka? Mimi mwenzako navuta sigara zote, sigara kali navuta hadi mavi ya bundi. Sasa wewe kama hutaki kutupatia hizo nywele kiusalama, mimi nakunyoa Oya we Kombo.
Hoi.
Umefunga mlango?
Nimefunga.
Ngoja nimuonyeshe ubwambwalu. Oya mzee, nywele unatoa hutoi? Bwana mdogo, nakukanya mara ya mwisho, kama utanielewa itakuwa bahati yako. Mie ni katili tena bwambwalu la enzi na enzi kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Usithubutu kunifanyia ukatili wowote ule nsioutaka. Niwache, nifungulieni mlango niondoke.
Oya Barbershop. Kitundu, nisikilize.
Oi.
Unajua huyo mzee anahisi kama sisi tunamtania. Tuko nje ya muda, hakuna muda wa kumbembeleza tena. Kamata kidevu, toa ndevu tuondoke.
Hiki kiwembe ni kampuni gani mjomba?
Doluko hiyo ukigusa tu unazo.
Sogea mzee. Sogea.
Mshike, mshike.
Mzee, tuliza kidevu. Ni wacheni. Wacheni ukulani nanyi.